Kuna wakati unatakiwa uwaudhi watu, sio? Unanielewa vizuri?
Mm.
Yaani kuna wakati unatakiwa uwakere watu. Na kwa namna gani unawaudhi, kwa namna gani unawakera? Kwa sababu hautoishi katika maoni yao, hautoishi katika mitazamo yao.
Kabisa.
Hivyo usipoishi kwenye maoni yao na mitazamo yao na ushauri wao, lazima watakereka, lazima wataudhika. Na kwenye maisha inakubidi iwe hivyo. Yaani kuna wakati unatakiwa uwe na misimamo ambayo haibadiliki, kwa sababu kuna mafanikio yamekaa pale yanakusubiri wewe uwe na msimamo fulani tu ndio uweze kuyafikia.
Mm.
Na unachelewa kuyafikia hayo mafanikio kwa sababu unapelekwa na maoni ya watu sana. Mitazamo ya watu inakuamulia sana maisha yako. Ndio maana unajikuta hupati au mafanikio ambayo unayatafuta, ufiki huko unapotaka kwenda, hupotei kule ambako hata hujui wapi unaelekea. Si unanielewa vizuri? Unaweza ukafanya hivi, akaja mtu akakwambia sasa yani unajua kwa kazi ulionayo alafu kwenda kujenga nyumba hii, yani unajua fanani nayo yani ulitakiwa ujenge nyumba fulani hivi, si unaelewa vizuri?
Ghorofa.
Yani le mansion zamani walikuwa wanasema yani ulitakiwa ujenge Russian, si unaelewa vizuri?
Mm.
Sasa unajenga yani hapana, yani mimi nikikuwa wewe nani umejishusha. Sikiliza, nani anaishi kwenye hiyo nyumba? Pesa iliyotumika kujengea nyumba ni ya nani? Ya kwake.
Ya kwangu.
Maoni yayo yanatakiwa yatoke endapo kuna pesa inatoka kwake kwenye huo ujenzi. We naye mashati tu kila siku, mashati tu. Yani hata unogi. Unajua upendezi? Basi kuingia hata t-shirt, unaelewa vizuri. Hapa shati yenyewe unaachia tu, siku ingia chomeka.
Nasema mimi.
Walau leo walaza umefunika na kofia. Fanya kile ambacho moyo wako unasuzika.
Yusta mbinguni huendi.
Fanya kile ambacho unasikia raha moyoni mwako. Ukianza kusema eti oh, kweli mashati yanipendezi, unaanza sasa kupelekwa na mitazamo yao na maoni yao.
Mm.
Yaani wanataka uonekane vile wao wanavyotaka na sio vile we unavyotaka.
Mm.
Si unaelewa vizuri? Na hata unaona hata kwenye maisha haya ya ndoa, ndoa yangu haiwezi kuwa kama ndoa yako.
Wanakupimia. Mhm.
Hata ndoa ya baba yako haiwezi kuwa kama yako. Ndoa ya mama yako haiwezi kuwa kama ya kwako. Kwa sababu gani? Wewe na mama yako ni watu wawili tofauti.
Mhm.
Wewe na babako ni watu wawili tofauti. Mama yako alikuwa na malengo yake, wewe una malengo yako. Wewe una mitazamo yako, yeye alikuwa na mitazamo yake. Sasa ukitaka mama yako apeleke mambo yaende kama vile ambavyo alikuwa anapeleka kwenye nyumba yake, unaweza ukajikuta unapotea, kwa sababu malengo ya baba yako sio malengo ya mume.